Ni wekundu wa Msimbazi Simba na mwanzo mzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, michezo mitatu alama 9 wakiwa ugenini wakimaliza na Singida Black Stars chuma 2-1. Mandala alikuwepo kule Singidani na alilalamika sana huyu mwamba, yani anashinda lakini analalamika, hajui hata anataka nini kwenye maisha yake. Mandala jamani.
Hiyo kulalamika Salome weka sawa, nalalamika kuhusu nini?
Wewe nao umezoea sana kulalamika, kila kitu unalalamika, ushinde unalalamika.
Sema na sasa nalaumu nini? Yaani watakuwa unyooshe maelezo. Mandala analalamika kuhusu hiki.
Achana na hiyo Mandala, mambo yamekuwa mazuri kwa upande wenu.
Ndio.
Baada ya mwenendo ambao haukuwa mzuri kwenye pre-season, mkaja mkapigika na Young Africans kwenye ngao ya jamii, ni kama mashabiki wengi mkaingia mashaka na kikosi chenu cha Msimbazi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara michezo mitatu away na yote mmeshinda alama 9. Hii ina maana gani Mandala?
Kwanza ni pongezi kwa wachezaji wa Simba Sports Club kutupa heshima kubwa wana Simba. Unajua tumecheza michezo mitatu ugenini yote. Na katika michezo mitatu ukiangalia hizi timu mara nyingi zinatupa sisi changamoto kupata alama tatu tena tukiwa kwao. Singida anajitahidi sana kutupa changamoto, lakini sio timu ambayo sisi inatusumbua. Ila tukimwangalia Pamba Jiji, timu ambayo inatupa sisi kweli changamoto. Kupata alama tatu kwa Pamba Jiji ni kitu kizito.
Liangusha msimu
Ya hata Kagera Sugar kwa historia anatusumbua sana Simba tukiwa nyumbani, tukiwa kwao, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kikosi chetu cha Simba tumeenda kuchukua alama 9 tukiwa wapi? Ugenini. Tena tu sio kuchukua alama 9 tukiwa ugenini, tukichukua alama 9 tukiwa pungufu.
alama 9
Tukiwa pungufu kwa kila mchezo, kwa kila mchezo mmoja.
mechi zote.
Yaani tumechukua alama 9, kadi 3 nyekundu. Kadi 3 nyekundu kwa michezo mingapi? Mitatu. Ni rekodi ambayo imetengenezwa na Simba Sports Club. Japo rekodi sio nzuri, ila ni rekodi ya kuonewa. Umeelewa vizuri? Imetengenezwa rekodi ya kuonewa kwamba michezo mitatu tumepewa kadi 3 nyekundu. Umeelewa vizuri? Unajua inawezekana kweli akawa makosa. Inawezekana kweli kama nini? Makosa, ila kuna muda unaangalia ule ufea. Mfano kama mimi ni dereva. Inawezekana umefanya makosa barabarani ukipigwa cheti. Umeelewa vizuri? Trafiki mwingine akikukamata anatumia kidogo kama busara kwa sababu mtu kapigwa cheti. Sasa ukiangalia Simba mechi ya kwanza tumepigwa kadi nyekundu, ya pili kadi nyekundu, ya tatu kadi nyekundu. Unaweza kujiuliza maswali, marefari na malaizimeni je, wana nia gani na Simba Sports?
Sasa Mandala, unataka busara itumike kwenye sheria ambazo zinatakiwa zinamguide kabisa mwamuzi.
Mimi
Busara gani itumike hapo?
sikusema busara.
Umesema hapo Mandala.
Nimesema hivi kuna muda kama binadamu, nimekupa mfano rahisi. Nimekwambia mimi dereva. Askari anapokupiga cheti cha 30,000, ukienda mbele ukikamatwa, askari akikiona cheti, kwani umefanya kosa, anafanya nini? Kukuonya. Sio kila kosa la kukupiga nini? Cheti, anakuonya. Umeelewa vizuri?
Mandala, unataka huruma itumike Mandala.
Nisikilize, sijasema huruma, nisikilize. Kuna muda kunahitajika ufanye nini? Sio kila kitu utumie nguvu. Onyo, umeelewa vizuri? Onyo pia ni adhabu, umeelewa vizuri? Unaangalia kosa, mchezaji kafanya rafu kwa staili gani? Inawezekana kwa mchezaji kamchezea mchezaji mwenzake ni rafu ya kadi nyekundu, lakini ukiangalia movement kwa bahati mbaya ukaishia kumuonya nyekundu, lakini ukiangalia movement yake ni ya bahati mbaya.
Yaani rafu ya nyekundu. Lakini
Kwa hiyo unatumia busara kwamba hii timu mechi mbili tushaipa kadi nyekundu na hii ya tatu kuna muda unaacha. Sasa hii mechi tatu zote mfululizo.
Mandala, busara haihitajiki hapa kwenye sheria Mandala.
Nimekwambia hivi, Salome, hebu nielewe mimi kidogo.
Mimi nimekuelewa, lakini wewe unachokitaka hakiwezekani kwenye sheria Mandala.
Salome, nisikilize. Hata hakimu kuna muda anatumia busara mahakamani. Umeelewa vizuri? Mahakamani kuna muda anatumia nini? Busara. Mtu kafanya kosa, anaomba na watoto, si na familia, si na nini. Usicheke. Na watoto, na familia, si na nini, na nini. Wewe kuona mahakamani watu wanalalamika. Hakimu, kweli nimekosea hiki kitu. Lakini mimi nina watoto wananitegemea, au sio? Familia yangu iko hivi na hivi. Na sijafanya kwa bahati mbaya, sijafanya kwa bahati nzuri. Nimefanya, yani hii ni sio makusudi, ni bahati mbaya. Hakimu anatumia nini? Busara. Ndio nachokizungumza kwamba kweli kosa la kadi nyekundu. Hem, tumia kwanza kidogo busara kwamba angalia movement ya mchezaji aliyokuja. Kama hajafanya kwa bahati mbaya, tumia busara. Wewe kila mechi nyekundu, kila mechi nyekundu. Sisi tunajisikiaje mashabiki?
Mandala, unajua kwamba hata kwenye huo mchezo mmoja zinaweza zikatoka kadi nyekundu hata tatu kwenye timu moja. Unalijua hilo?
Busara, busara inahitajika.
Hakuna busara kuhitajika kwenye sheria Mandala.
Busara inahitajika. Umeelewa vizuri? Na kuuliza swali rahisi.
Mechi ya juzi, kuna mechi tuliangalia Yanga na Coast. Yanga na Coast, tena nasikitika nyinyi waandishi wa habari vitu kama vile hamjajigi. Max alifanya rafu kubwa.
Maxi Mpia Nzengeli.
Ya, alicheza rafu kubwa sana, lakini ukuona wachezaji wa Coast kwenda kumzonga refa aende kwenye hiyo mashine yao hiyo, hiyo sijui nini hiyo.
FVS Mandala.
Hiyo
Au sema VS.
VS Football Supporter. Hiyo haujaona mchezaji wa Coast kumwacha kinani mwamuzi aende. Lakini mimi nachojiuliza, kwa nini timu ikicheza na Simba hata kama mchezaji kashikwa shati hivi, wachezaji wote wanamfuata refa, anaenda kwenye SVS, anaenda kwenye, lakini timu ikicheza na Yanga, hiyo hiyo ikicheza na Yanga haukuti wachezaji anamfuata mwamuzi.
Kwa unamaanisha nini sasa?
Mimi najiuliza je maswali. Timu ikicheza na Simba, hata kama mchezaji kashikwa shati, anasongwa na wachezaji timu pinzani wote, nenda kule. Lakini ikicheza na Yanga, ukuti watu anasongwa.
Auoni?
Kuna baadhi ya matukio yapo kwenye mechi za Yanga, ukuti matukio kama haya. Mimi naasihi wachezaji wa Simba Sports. Mimi naasihi. Mmeipambania timu, tumepata alama 9, lakini wachezaji kaeni mkijua ile VAR imetuegemea sisi. Hama timu nyingine yote. Ile VSVS sijui PSC supporter hiyo imekuja kwa ajili ya kuigemea Simba Sports Club ituumize sisi.
Nyie tena.
Wachezaji wacheze kwa tahadhari. Mimi nawaambia tukileta masiara timu yote itapewa kadi nyekundu, timu yote mpaka Ahmed Ally atapewa kadi nyekundu tukileta masiara. Umeelewa vizuri?
Hadi nani?
Hadi Ahmed atapewa kadi nyekundu tukileta masiara. Wachezaji wacheze wakijua kwamba timu yetu sisi ile VSVS imeletwa kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo wanapocheza wacheze kwa tahadhari. Kama waamini waangalia, akimgusa tu mchezaji hivi shati tayari mtu kakimbia kwenye VS. Nini hiyo? Video supporter.
FVS yeah.
Lakini mbona makosa mengine timu nyingine tuone anakimbia kwenye video supporter? Kwa hiyo wachezaji wetu tunawaomba sana wacheze kwa tahadhari kubwa. Wacheze kwa tahadhari. Tena na mimi hata zile kadi nyekundu zitakuwa zimeandikwa Simba, Simba, zote zile Simba, Simba. Yaani refa akitoa kadi, yani anaamini kadi nyekundu zimetengenezwa kwa ajili ya Simba, sijui ndo walivyofundishwa.
Ni nyekundu.
Nyekundu wamefundishwa kwa kwamba nyekundu anapaswa apewe Simba tu, ndio zimeletwa kwa ajili ya Simba Sports. Yeah.
Huoni kwamba ni kama ulivyozungumza hapo vizuri, makosa sio ya kuwapelekea waamuzi, bali mzungumze na wachezaji wenu wawe na nidhamu ndani ya uwanja Mandala.
Mimi nimwambie hivi wachezaji, kwanza nawapongeza kwa kutusapoti, kwa kuipambania Simba kuvuna alama 3, lakini wakae wakijua ile video supporter ipo kwa ajili ya kuikandamiza Simba Sports Club, wacheze kwa tahadhari. Na ndio maana nimewapa mfano hiyo video supporter, kuna baadhi ya mechi, yani mimi Salama bwana nibishia, angalia mechi 3 ambazo Simba kacheza. Mechi ngapi?
Mechi tatu.
Hiki nakupa mfano rahisi mnielewe. Mechi 3 ambazo Simba kacheza. Angalia mechi 3 timu nyingine ambazo timu zimecheza timu nyingine. Angalia video supporter mara ngapi wameenda na hizi mara ngapi. Simba ndio mechi pekee za Simba ndio inaongoza kwenda kwenye video supporter. Yaani marefari yani safari kwenda kwenye video supporter kwenye mechi za Simba. Kwa sisi ile imeletwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo wachezaji wakae wakijua kwamba ile video supporter ile imeletwa kwa ajili ya kuikandamiza Simba Sports Club. Kwa hiyo wacheze kwa tahadhari kubwa. Umeelewa vizuri? Wakileta masiara kadi nyekundu timu yote tutabakia na enitu timu ya vijana. Umeelewa vizuri? Wakileta masiara. Kwa wachezaji wacheze kwa tahadhari kubwa sana. Umeelewa? Wakae wakijua kwamba tuna maadui wengi. Sasa tumetoa adui mwingine sasa hivi video supporter. Pia na adui.
Adui ameongezeka.
Ukitoa Yanga, ukitoa watu wengine sasa tumetoa adui mwingine video supporter kaletwa. Kwa wachezaji wanapocheza wacheze kwa tahadhari kubwa sana. Kwa yani wakicheza, yani mimi nawaambia tena Chama awaambie wachezaji wenzake, au sio kapteni amwambie wachezaji wenzake kwamba mnapocheza uwanjani mkae mkijua tuna adui mwingine video supporter. Kwa wacheze kwa nini? Kwa tahadhari kubwa. Wakileta masiara watakula umeme timu nzima, watabakia timu ndogo ya wachezaji wa Simba B itabakia.
Timu ya vijana.
Timu ya vijana. Kwa hiyo wacheze mpira kwa disiplini kubwa, huku akijua kwamba tuna adui mwingine tumeletewa kwenye ligi kuu, video supporter VAR.
Ally Kamwe alizungumza juzi kati akasema kwamba baada ya kuja kwa FVS watu wengi mliamini kwamba Young Africans anaenda kukosa ubingwa kwa sababu ya ujio huo, lakini mambo amewageukia, nyie ndo mnakula nyekundu za kutosha.
Sasa mimi maana nimechanganywa hapa Salome. Sisi tunapolalamika tunalalamika kwa bahati mbaya, tunafuatilia vitu vingi, tunaangalia hatua ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu mpaka ya nne. Mechi za Yanga ile video support haitumiki sana Salome.
Mechi za Yanga mimi nimeangalia mechi ya nini ya Coast juzi, Yanga na Coast. Mara mbili tu kaenda refa, mara mbili tu kwenye video supporter. Mara hizo mbili. Si mechi yetu refa kaenda mara 15. Mara 15 kaenda mpaka kaingia kaongeze mechi. Mara hizo mbili tu. Umeelewa vizuri. Kwa vile supporter ile Yanga lazima kwao ione kwao ina maana, ina faida kwa sababu hajawakuta. Lakini kama angekuwa anafanya kama Simba, Max atakuwa ale umeme, Max kacheza rafu kubwa. Lakini hamna mtu alienda kwenye video supporter. Salama unabisha mpira hujaangalia. Max hajacheza rafu huku katika upande wa nini? Wa karibu na benchi au kuangalia mpira. Kacheza rafu kubwa. Tena mchezaji hana hata mpira. Nyekundu kabisa live, lakini Max hajapewa kadi nyekundu. Umeelewa vizuri? Watu hujamuona mchezaji wa Coast kwenda kumwata kirefa. Ila ingekuwa Simba pale, wasingecheza mpira wangesusa.
Mandala, wanasema FVS imewabeba Singida mkwaju wa penalty ambao mliupata. Watu wengi wanaenda mbali na kusema kwamba haikustahili kuwa penalty ambayo imewapa alama tatu, lakini FVS ndio imeenda kuangalia na ikaamua kwamba ile ni penalty.
Kwa hiyo FVS ikituambia sisi penalti sio penalti, ila kadi nyekundu kadi, si ndio? Umeona tunavyosema ipo kwa ajili yetu sisi. Imeamua kwa Simba penalti, wote mnachambua waandishi wote sasa hivi. Ile sio penalti, FVS imedanganya. Ila kwa kadi nyekundu za Simba, kadi clear, tunaipigia makofi. Si ndio maana yake? Yaani kwa kuwa Simba ndio hiyo video supporter imempa Simba penalti. Oh, imekosea, sio penalti. Ila kadi nyekundu za Simba tunaipigia makofi, tunaipigia makofi. Waache siasa za mpira. Umeelewa vizuri? Sisi tumekubali kama ametuletea kwa ajili ile ndio adui yetu, sisi tushajua adui yetu mwingine kwenye ligi kuu ni ile pale video supporter. Ndio maana tunawasihi wachezaji wacheze kwa tahadhari kubwa sana uwanjani. Wakileta masiara wataisha wote uwanjani. Wote wataisha. Yao.
Kwenye zile kadi tatu nyekundu kuna kadi hata moja ambayo Mandala mmeonewa?
Salome, mimi nimekwambiaje Salome?
Ni swali tu Mandala, kwenye zile tatu mmeonewa hata moja?
Salome, mimi nimekwambiaje? Inawezekana zikawa kweli zote kadi nyekundu. Mimi ndio nimeenda mbali sana na nimekupa mfano rahisi. Inawezekana kweli zikawa kadi nyekundu, lakini kuna muda kama muamuzi wa mwisho unatumia busara kutokana na situation ilivyo. Hii timu tushaipa kadi nyekundu mbili mfululizo, mechi mbili back to back.
Busara haihitajiki kwenye maamuzi Mandala.
Nisikilize Salome, listen. Nilikwambia Salome, hata mahakamani ukienda kuna muda hakimu anatumia busara. Mtumia analalamika na watoto, si mamangu anaumwa, si nini, hakimu anatumia nini? Busara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio kila muda unatoa kadi, kuna muda unafanya nini, unaonya. Lakini waamuzi kisa kadi nyekundu nyekundu, basi muda wote Simba tu, Simba tu, Simba tu. Ah, sisi tushastukia, ametetea adui mwingine wa ligi kuu tunaye.
Tuzungumzie viwango sasa ama performance nzima ya timu yako baada ya kuwepo kwa sitofahamu, kuna mwanga wote sasa baada ya kucheza hii michezo mitatu ambayo umeuona, mna mechi za kimataifa pia zinakuja mwezi wa 9 Mandala.
Wewe ndio ujiulize. Timu inacheza nusu, lakini tunapata alama tatu ugenini. Umeelewa vizuri? Hapo unaona kabisa kuna quality kubwa ndani ya timu yetu, umeelewa? Na uzuri hiki tu mimi nakiongea kila siku kwamba msimu huu msijisaulishe kwamba sisi kikosi chetu cha msimu ulioisha bado kipo. Lebase yupo, Mpanzu yupo, au sio? Maema yupo, Chama yupo. Haya, wafeli waliokuja basi tufanyeni, wafeli wamekuja, waliokuwepo mwaka jana wapo bado. Simba anakuwa na kikosi kizuri, umeelewa vizuri. Sasa hata ukiangalia wewe, angalia sisi tunacheza mechi zote ugenini, mechi tatu. Yanga leo anakucheza leo tena nyumbani, mechi mbili anacheza wapi? Nyumbani. Moja katoka wapi? Sisi tumecheza mechi tatu kule, tunakuja kucheza nyumbani alafu tunatoka tena, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe naomba mechi zote za tuanze zote ugenini, zote tumalize ugenini zote, alafu ndio tuje hapa nyumbani tumalize kuchukua ubingwa ligi. Sawa, sisi tunatamani yani ubingwa huu tutangaze mapema, kuwaonyesha tunataka tutangaze ubingwa mapema. Yaani hakuna mechi ambayo sisi tutapoteza mpaka mwisho wa ligi. Na ratiba ika hivi vitu anze sisi yani. Tucheze wala tusubiri. Tucheze wala tusubiri, alafu tuone ya.
Kukaa kileleni kumekupa kiburi Mandala, nakwambia unakaa kwa viwango.
Sio kukaa kile. Hakuna. Leo Yanga hawezi kuja juu.
Leo Yanga
Hawezi kupanda juu, atapangalia hivi juu hivi. Atasha kupangalia tu juu, hawezi. Kuna hata tumwagiza kazi maalum. Operation hiyo. Inaitwa military operation.
JKT umeagiza kazi.
Kitaalamu inaitwa military operation, leo inaenda kufanyika.
JKT umeagiza kazi.
Ah, tunaomba operation. Adui muombe njaa.
Inaitwa
Unakumbuka kipigo walichokichezea msimu uliopita pale KMC?
wanafika siku ya Ijumaa. Wafika siku ya Ijumaa wale wanajeshi wale wanabadilika roho.
Lakini unaiona Yanga, lakini Mandala michezo miwili wana magoli 7.
Sikiliza Salome, msije mkaipa ukubwa Yanga. Salome, msije mkaipa ukubwa nini?
Yeah.
Yanga. Wewe Yanga unaizungumza wewe, iangalie jinsi inavyocheza. Coast walikubali kufungwa na Yanga hata goli 20. Wanafikiria mpira wanaocheza Coast ndio angachezea Simba vile tukafunga goli ngapi sisi Coast? Coast wako tayari kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wanacheza kwao tu. Hawavuki mstari wakati, washakubali kufungwa na Yanga. Yanga yenyewe wafungaji hakuna. Huyo nani anaitwa huyo nani? Shalulile akaza kuokoa tu.
Kangwanda pale.
Anaokoa tu juu hivi. Anakaza kuokoa tu. Hakuna, yani safu ya ushambuliaji ya Yanga butu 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 butu. Kwa sababu Coast walikubali kufungwa na Yanga hata goli 20. Wamekosa magoli mangapi? Basi angalia mpira.
Nimeangalia nilikuwepo uwanjani.
Shalulile kila kija sana anapaisha juu, anaokoa kama beki. Muda wote anapaisha juu, si ndio Shalulile? Kwa Ngwanda muda wote sana rukaruka. Coast kwa shakubali. Hivi Yanga angepata ile test tuliyopata sisi kwa Pamba Jiji, Yanga wanaweza hata kuifunga Pamba Jiji goli moja.
Mandala.
Coast wamekubali kabisa kufungwa na Yanga hata goli 20. Hakuna timu yenye safu ya ushambuliaji mbovu kama Yanga Tanzania, hakuna. Yaani butu, safu ya ushambuliaji Yanga butu, kwa sababu Coast walikubali kila kitu. Wamerudi nyuma, wamekaa tu wanabutua butua tu Peter Shalulile.
Ndio hiyo ambayo imekufunga kwenye ngao ya jamii Mandala.
Hamna lolote. Sikiliza, sikiliza. Peter Shalulile ni mchezaji wa kushangilia magoli tu basi. Yeye kazi yake wazaka wakishinda na kwenye kibendera kwa anashangilia. Unamuona hivi kama goli Yanga unamuona hivi. Kwenye matukio muhimu muone. Umeelewa vizuri. Kwa mimi Yanga mimi naona ya kawaida kabisa msimu huu, eti safu ya ushambuliaji Yanga hizi mimi kunitisha. Ya ligi inaendelea.
Umemzungumzia nanili Shalulile, lakini Ibrahim Doumbia na yeye mambo yamekuwa mazito. Sasa hivi hadi kocha ameamua sasa asimwanzishe kwenye kikosi, anaanzia benchi.
Dumbia kalogwa. Kuna mtu alimloga Dumbia, tumemshtukia. Kuna mtu tumemshtukia akamloga Dumbia na tumembeba sasa hivi tunampeleka makanisani.
Nani huyo?
Anaombewa. Asimtaja, anajijua.
Yani
Kuna mtu alimloga Dumbia. Yaani aliposikia Dumbia anakuja tu kamloga, ila simtaji na anajijua. Kamloga Dumbia na tutambeba Dumbia, tutaenda kumuombea kwenye makanisa yote kwa sababu huyu ndio mfungaji bora wa Mali. Umeelewa vizuri? Dumbia ndio mfungaji bora wapi? Wa Mali. Kwa nini hapa asifunge? Kumbe kakuta jini, kategeshwa jini mlangoni ili asifunge. Sisi tumembeba tumeenda kumuombea kwa Kuhani Musa huko, kwa Mwamposa maombi. Maombi halali sasa tunamuombea na tumwambia anyoe nywele hizi. Asiwe na bleach, awe na kipara, afu uone. Yaani ukishamwona Dumbia ana kipara tu, kazi mnaye. Maombi nchi. Kwa sababu sisi tumejiuliza.
Unaona vitu vipo kwa Seka, lakini Mandala.
Dumbia yeye, usimuone zile movement zake. Kama anapima viwanja vile, jinsi alivyo uwanjani. Kwani unaona hawezi kufunga? Mtu mzuri, mtu bingwa kabisa Dumbia. Umeelewa? Wewe sisi tumeshtuka. Unajua mimi nimejiuliza, Dumbia huyu kwa nini afungi? Ana shida gani? Mbona anafunga? Kumbe aliruka. Alitegeshwa jini, alivyoruka tu ndio unaona kana anapima viwanja vya kikimbia hivi. Kumbe kategeshwa jini. Kwa sisi tunaenda kumuombea, tushampeleka kwa wachungaji.
Dua.
Juma dua tukimtoa kwa wachungaji tunapeleka kwa mashehe kunuti mpaka atakoma lo mloga lipo. Yaani mpaka atakoma, kazi wanayo.
Asante Mandala.
Nashukuru.